Na kuacha na makala ya Kadhia ya Saratani, ambapo wanawake wengi hukabiliwa na changamoto za kutafuta tiba hasa pale wanapougua maradhi ya saratani, na wengi wao huishia kutumia dawa za mitishamba. Mwanahabari Saida Swaleh alizuru maeneo ya Elgeyo Marakwet, Keiyo na hata magharibi mwa Pokot na kupokea masimulizi kuhusu changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wanapougua maradhi haya na kuandalia ripoti ifuatayo inayoonyesha matumaini ya wengi kutafuta tiba katika makala maalum ya Kadhia ya Saratani. Kutoka kwangu Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki njema.
Huyu ni Paul Metilio akiwa na wenzake wakiweka vikingi tayari kuandaa chumba cha upasuaji. Majirani wanasaidia kukusanya vikingi hivyo. Dakika chache baadaye, Daktari Nick anawasili na mkoba wake mkononi tayari kumshughulikia mgonjwa. Anatupa macho katika chumba hicho maalum ili kurekebisha makosa yoyote katika maandalizi. Kinachofuatia ni Paul kumsaidia mamake kubeba vifaa vitakavyomsaidia daktari kukamilisha kazi yake, na mgonjwa anakaa chini kwenye nyasi akisubiri kuhudumiwa.
Sa mama alitekuka tu muda mrefu kidogo, around 1994. So tukamjaribu kufuruta mkono, ikawa inakaa tu hivyo. So tulitibu kidogo kidogo sena, tukaenda Kapenguria, ikawa inaendelea kupata nafuu kidogo.
Japo ni mkongwe, Chebochoptoch Loitabela anatuonyesha uvimbe kwenye mkono wake, uvimbe uliochubuka baada ya kidonda kilichokuwa mguuni kutosikia dawa na kudaiwa kuwa saratani.
Wakajaribu kudunga hivyo, lakini naye kidonda haiishi, inaenda kidogo inarudia, inaenda kidogo inarudia. Tukaitibu itibu tu mpaka Januari huu ndio sasa mama alitembea kidogo. Hali ya kiangazi hii naye akateleza tena, ile mkono ikarudi tena hivile.
Huku daktari akijitayarisha, akianza na usafi wake mwenyewe na vilevile kulinda afya yake mwenyewe, Paul naye anajiandaa, kwani leo atakuwa msaidizi wa daktari. Kisu cha upasuaji kinatolewa na kujaribiwa makali yake na kazi inaanza, ikiwa mara ya kwanza kwa daktari kukutana na mgonjwa huyu.
Nimekuja kuona hii mama kwa sababu amekuwa muda hii jamaa amenipigia simu ati kuna mama mgonjwa, ndio nikasema wacha nikuje nione, alafu nione ni kitu gani, kama mkono imevunjika ama iko namna gani. Ndio nikaingia nikakuja kuona kumbe ni kansa ya mkono na miguu.
Kwa umakini daktari anamkata ili atoe uvimbe huo na viini vinavyosababisha kile kinachodaiwa kuwa saratani mwilini mwake. Kando na chumba hiki cha upasuaji, jamaa, marafiki na hata majirani wanatazama shughuli nzima kwa umbali, nyuso zote hizi zikiwa dhihirisho la imani waliompa daktari wa upasuaji wa kienyeji.
Mimi najua tu yenye inasema damu ni kuna dawa yenye napea ili damu isiende sana, yenye nakunywa, na kuna yenye inawekwa kinonda itoe chafu yote, alafu mguu ikae mzuri.
Akiwa hawezi kuficha maumivu anayopitia, anazuiwa kwa nguvu ili pia asiharibu kazi ya daktari na kuishia kuwa kisa cha dharura, japo alidungwa sindano za kufa ganzi ili maumivu yasiwe mengi. Anaguna na kunung'unika akiwa hana budi ila kustahimili uchungu mkubwa, kwa sababu ndiyo njia ya pekee ya kutibiwa. Lakini ni sababu moja tu inayomfanya mama huyo kupitia maumivu kiasi hiki. Kupata tiba ya saratani nchini ni changamoto kuu.
Hii ni siku ya kawaida katika hospitali kuu ya Kenyatta. Tayari watu wamefurika ndani ya ukumbi unaokuelekeza katika kitengo cha maradhi hayo. Mamia ya watu kutoka kaunti mbalimbali wamefika ili kupokea huduma hapa, mmoja baada ya mwingine, dakika baada ya nyingine, kusubiri zamu ili kupewa imani au tiba itakayopunguza maumivu. Chumba hiki kilichotengwa maalum kwa madaktari watatu wanaolazimika kukigawa ili angalau kila mgonjwa anayefika hapa ashughulikiwe, lakini hali huwa si hiyo. Tulipofika katika chumba cha kutoa huduma ya miale inayochoma viini vya saratani, kwa kimombo radiotherapy, hali ni ya kutamausha. Foleni ilikuwa ndefu ajabu ikilinganishwa na ile ya kusubiri kumwona daktari. Hapa wagonjwa waliokuja na kila aina ya saratani wanalazimika kustahimili mengi.
Kwa sasa tuko na wagonjwa karibu 1,000 wanangojea kupata huduma ya radiotherapy kwa hiyo hospitali, sababu tuko na mashini tu mbili, na kwa siku hiyo mashini inaweza tibu kama wagonjwa 100, 160, basi wale wengine watakuwa foleni kungojea. Na kwa sasa wagonjwa wanangoja mpaka mwaka wa 2016 ili waweze pata matibabu ya radiotherapy.
Anachozungumzia Daktari Nyongesa ni hiki: faili za watu wote kutoka pembe zote nchini na hata kanda ya Afrika ya Kati wanaosubiri kutibiwa kwa mtambo kama huu. Faili hizi ni kutoka katikati ya mwaka 2014 ikifuatia na ya mwaka 2015, 2016 na miezi ya kati ya mwaka 2017. Kila karatasi ya manjano kwenye faili hii ikiwa ni mgonjwa anayesubiri zamu yake ya kutumia mashine hii.
Sasa hiyo kungoja ngoja, basi wengi hata labda hawezi ishi waone ile siku matibabu yao itakuwa inatakana kuanza. Kufanyiwa radiotherapy inaweza kuwa between shilingi 500 mpaka 1,000, na ukienda kwa private hospital basi hiyo gharama inaweza panda labda mara 5 ama mara 10 juu ya hiyo.
Hali anayofahamu Beatrice Mwaniki aliyesafiri kutoka Kirinyaga kupata matibabu yasiyo ya gharama ya juu katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Nilikuwa nimedhoofika kabisa, sikuwa na nguvu. One thing, stress, when you hear that you have such a disease, kuna kitu inakuingia kwa mawazo. It's like you are dying the next moment. But after I have started now to the treatment now, I'm getting well each and every day. I want to go home tomorrow. I'm not yet treated fully, but I cannot be able to stay here because I cannot be able to pay the bills now by myself. So it's a challenge to each and every one of us. Yeah.
Hali ya kutafuta suluhu ya haraka kuondoa kadhia inayoambatana na ugonjwa wa saratani imewafanya wengi kuvuka mipaka ili kupata nafuu ya kiafya na hata ya mfukoni. Tulisafiri hadi vijijini eneo la Keiyo. Uvumi ulikuwa umeenea kuhusu daktari wa mitishamba anayesemekana kutibu saratani. Safari ikatufikisha kijijini humu eneo la Kaptarwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Ndapatekete chenye.
Tulimpata mkongwe huyu anayefahamika kama Gogo, jina la heshima la mtu ambaye ameingia uzeeni. Ni mwingi wa shughuli akiwa anatoa dawa za kienyeji anazozielewa yeye tu, akidaiwa kutibu maradhi ya kila aina.
Mi nimekuwa mgonjwa wa kansa since 2009. Nimeenda hospitali last year March ndio nilienda ya mwisho madawa. Sasa nika opt, ni mzuri hata kama nimemaliza madawa ya hospitali, heli niende tu hata madawa ya kienyeji juu na inatibu.
Kazi ya tiba mjarabu Gogo alifunzwa na babaye mkwe, alikuwa akimsaidia sana katika utabibu wake na hatimaye kupata yote aliyofundishwa kwa zaidi ya miaka 20. Ikisemekana kuwa babaye mkwe pia aliugua maradhi ya saratani na hivyo basi kuitafutia dawa inayowafaa wengi hadi leo.
Sasa watu wajua dawa nakuja saidia tuko kamata, saidia tuko kamata. Basi mpaka naeleza mimi hii dawa ya hii, hii dawa ya hii, hii dawa ya hii.
Mpaka najua polepole karibu mwaka 10 ajue hii dawa ya jointi, ya damu, ya mabuba, ya kunyonya damu. Sasa ilianza kujua sana mwaka 10.
Baadhi ya wagonjwa wake wanapowasili hapa huwa tayari wamefika hospitalini na kuthibitisha kuwa kwa hakika kuwa wana ugonjwa wa saratani, sababu zikiwa nyingi za kuishia kwa gogoo.
Wakaniambia kuna tumor on my right hand side on top of kidney, na hii kuondoa hiyo, ili kutoa hiyo shida ningetakikana nifanyiwe operation. Akaniambia hii kitu ni cancerous, na ambapo kama tutafanya operation tutaona kama tutafanya operation alafu tufanye ichomwe, alafu hiyo kitu isiendelee tena kumea. Sasa in process, wakati nilikuwa natafuta hizo pesa nikakuwa advised na mtu mwingine, nikaambia kuna mama anatibu cancer KU. Ndio nikakuja mwaka huo 2013 mwezi wa pili.
Na dawa ya gogo haina hiyo side effects kama madawa ya hospitali. Kama we ni mgonjwa hata usikiangi hiyo ukali, sio kama kemo. Kemo unalala wiki mzima huko mgonjwa, unatapika, usikii kukula.
Wakati nilianza kugonjeka nilikuwa na 70 kilos, na wakati niligonjeka sana nikabaki na 49 kilos, na right now tunaongea na wewe niko na 87 kilos.
Mimi hapana kataa hospitali, kukimbia hospitali ni mzuri na kurudi kukunywa dawa. Dawa iko ya hiyo kansa na ile jointi ya ile inapenduka mguu namna hii, sasa iko wote hiyo, hata kibaba iko, lakini ya kuchanja watu wengi sitaki kuchanja.
Kulingana na wataalamu, azma ya wengi kutafuta mbinu mbadala siyo jambo geni, ila huzua mtafaruku baada ya mgonjwa kurudi hospitalini akiwa amechelewa.
Hao wagonjwa wa saratani kabla hata wafikie hospitali ya Kenyatta kwa mfano, huwa wamepitia mahala pengi sana. Kwa mfano, mnaenda kuona madaktari wa karibu, wanaambiwa labda hii ni malaria, hii ni typhoid, na kumbe ni saratani. Na wakati huo wote wanatibiwa na wapati nafuu, wanatumia pesa mingi.
Na wale watu wenye wanapeana hii matibabu ya mitishamba huwa wanaketi chini zaidi na hao wazazi ama wagonjwa na kuwaelezea ile kitu wanawapatia na wapatia motisha kwamba wataishi. Lakini sisi kama wafanyikazi wa hizi hospitali za kawaida huwa tunapenda sana kusema tuko na kazi mingi.
Hapajakuwa na hakikisho lolote kuwa dawa za mitishamba zinaweza kutibu saratani au iwapo kufanya upasuaji wa daktari wa kienyeji unatosha bila kutumia dawa za saratani au kutumia njia ya kuichoma kwa kimombo radiotherapy.
Mpaka wa leo sijaona mtu mwenye amechukua hii matibabu ya mitishamba peke yake na akapona ugonjwa ya saratani.
Sijafanya endoscopy ingine, na mimi naamini Mungu aliniponya tu hivyo.
Nimekuja hapa kama safari 4 hivi, na ndio natarajia kwenda kupima. Wanapima tu damu, blood count iko sawa, ni ile tu sijaenda CT scan, ndio natarajia kwenda nipime nione kama imefikia wapi.
Imewalazimu wagonjwa wengi kutafuta kila mbinu ya kupata tiba. Mathalan, Lydia Wambui mwenye umri wa miaka 27 aligundua na saratani akiwa na miaka 25, ajali aliyopata ikiwa njia yake ya kugundua hali yake ya afya.
Nilianguka nikivuka barabara huko Thika Road, nikapelekwa hospitalini ambapo madaktari wakaniambia kwamba wanaona kuna shida fulani kwa mguu. Kwa huo mwezi wa 8 madaktari wakaniambia ile treatment wanaweza fanya ni wakate mguu alafu nifanye chemotherapy, alafu niendelee na maisha.
Kwa juhudi za wahisani, Lydia alipata tiba akiwa bara dogo la Hindi, sababu zake za kusafiri zikiwa
Ile wiki ambayo nilikuwa nafaa kuanzia treatment, yani chemotherapy hapa Kenyatta Hospital, kukakuwa na strike ya madaktari, kwa hivyo singeenda Kenyatta. Kwenye harakati za kutafuta hospitali ingine ambapo ningeenda kupata matibabu, ndio tukapata hospitali yenye nilienda India, na vile tulikompea matibabu ya India na ya huku, tukapata kwamba in India matibabu yao ni cheaper kuliko matibabu ya huku.
Ni vigumu kuzungumzia saratani bila kutaja mikumbo ya maradhi haya kwa watoto, wakiwa wameathirika wengi haswa humu nchini. Ziara yetu katika wodi ya hospitali kuu ya Kenyatta ya watoto waliokumbwa na saratani ni ya kusikitisha, ikiwa lazimu wazazi wao kushinda nao hospitalini kwa siku nyingi ili kupata matibabu yanayostahili. Aidha, sio wote hufanikiwa kufika hospitalini.
Watoto wenye wanaonekana ni kidogo sana. Pengine mtoto mmoja kati ya kila watatu wenye wako na saratani ndio wanaweza kufika hospitali, kumaanisha wengine wanafariki hata kabla wajulikane wako na ugonjwa gani.
Hali ni hiyo hiyo katika chumba cha watoto hospitali ya rufaa ya Moi. Kila mwaka kukiwa na maambukizi 39,000 mapya ya saratani humu nchini na watu 27,000 wakifariki kwa maradhi yayo hayo, huku kadri asilimia 70 hadi 80 hugundua wana saratani kuchelewa.
Kwa wanaume tunaona saratani ya prostate iko kiwango cha juu, alafu saratani ya koo. Na kwa koo tunaona mahali ya kupumua na pia mahali ya chakula kupitia inawaathiri sana wanaume, na hii inaambatana labda na hii uvutaji wa sigara kwa wingi na kutumia pombe kwa wingi. Na tukirudi kwa upande wa kina mama, tunaona ni saratani ya matiti ndio iko juu, na hii inafuatwa na saratani ya cervix.
Serikali imetenga fedha za kukabili ongezeko hili pamoja na kununua vifaa vinavyostahili, na sasa vitasambazwa katika hospitali mbili kuu kwenye kila kaunti nchini.
All counties will have at least one level 4 and one level 5 hospital equipped with theater, laboratory, renal, intensive care, and radiology equipment.
Tunatumia bilioni 21 kwa hii ugonjwa peke yake. Kuna magonjwa mengine kama figo, ukimwi, lakini hii ilikuwa mbaya sana kwa sababu hizi namba nilikupatia zilikuwa zinaenda juu sana, kila mwaka zinaenda juu, na kwa sababu ni ugonjwa ambao ni ghali sana kutibu.
Huenda kuwa ni jambo gumu sana kutathmini idadi haswa ya watu wanaougua maradhi ya saratani humu nchini, ikiwa kila mwaka tunaendelea kuadhimisha siku ya saratani duniani tarehe 4 mwezi Februari. Ni sharti serikali iwajibike ili kumzingatia hata mnyonge ambaye hawezi kugharimia matibabu ya saratani. Saida Swaleh, KTN Leo, makala maalum ya saratani.